Kwa mujibu wa kalenda inayotumiwa na wengi zaidi duniani, leo ni siku ya 17 ya mwezi Novemba mwaka 2016 kutokea jumba la habari Global Publishers, YouTube channel yako pendwa ya Global TV kupitia msomaji wako Kelvin Shayo. Nipo tayari kukupa habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo. Amani katika mikono yangu, gazeti hili limeandika katika ukurasa wa mbele dakika 120 za timbwili la ndoa kanisani. Gazeti hili likionyesha habari picha bwana harusi akiwa amekamatiwa na watu hapa, lakini pia gazeti linaendelea kutuambia ni baada ya mwanamke kudai bwana harusi ni mumewe, paparazi Amani akamatwa na polisi, wachungaji wanena. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, gazeti lako pendwa la Amani la siku ya leo Novemba 17, 2016. Lakini pia habari nyingine ni kuhusiana na Mpemba ambaye amekamatwa. Gazeti hili linatuambia huyu ndiye Mpemba wa Rais Magufuli, alitajwa kwenye sakata la meno ya tembo, apandishwa kizimbani akiwa mnyonge. Habari picha ikimuonesha katika ukurasa wa mbele. Nyingine ni kutoka kwake Scorpion mtoboa macho, ambapo gazeti hili linatuambia upelelezi kesi ya Scorpion tayari, majibu yote jitafutie nakala ya gazeti hili mtazamaji, popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Lakini pia ikiwa pia hiyo ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu ya siku ya leo. Gazeti la Amani nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito nyingine, gazeti hili linatuambia kioja mtaani, mpangaji amkodia Kigoma cha Uruguay mwenye nyumba wake. Habari hizi zinaendelea kutuambia songo mbingo la zuka, polisi waingilia kati. Kisa kamili ni katika ukurasa wa 3 gazeti hili hili la Amani la siku ya leo. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito toka kwake Video Vixen Kidoa, ambaye yeye amebanwa na penzi la Diamond Kiba pamoja na Nay wa Mitego The True Boy. Kiundani zaidi habari hii usikose kujitafutia nakala ya gazeti hili uweze kuipata. Nyingine pia ni kuhusiana na sasa Lema ni nenda rudi kotini. Habari hii usikose mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Pozi la Kajala Petit Mani ladaiwa kumtibua Esma, ni mdogo wa D Billion Diamond Platnumz. Pozi lao limemtibua vipi Esma Platnumz? Usikose habari hii kiundani zaidi. Zote zilizoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu zipo katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, na hii ninakwenda mimi moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu kwa faida ya wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV ambao unanitazama ukiwa nje ya Tanzania. Tokea Kenya pale, sijakusahau dada yangu Jane Wasera. Katika ukurasa wa pili mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, dakika 120 za timbwili ni kwamba ni kutokea Arusha, takriban dakika 120 zilikatika katika vurugu kubwa zilizoibuka kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Usariva wilayani Arumeru mkoani Arusha, kufuatia mwanamke aliyejulikana kwa jina la Anet Kimaro kutinga na kundi lake na kutaka kuzuia ndoa ya Ngarame Meena na Agnes Kaaya kwa madai kwamba bwana harusi huyo ni mumewe wa ndoa tena. Kiundani zaidi gazeti linaendelea kutuambia tukio hilo la aina yake lilijiri Novemba 13 mwaka huu katika kanisa hilo na kuumiza vichwa vya ndugu wa bwana harusi ambao walijua mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Wachungaji walaani kabisa tukio hili mtazamaji. Kufuatia tukio hilo, tayari baadhi ya wachungaji wamelaani tukio hilo wakisema wanapinga ndoa wakisema wanaopinga ndoa kanisani siku ya kufungwa wanatakiwa kujua sheria za ndoa na muda wake kuwekewa pingamizi. Wanaopinga ndoa kanisani wanatakiwa kujua muda wa kuipinga ile ndoa na sheria za ndoa, namna ya kuipinga kanisani. Lakini pia gazeti linaendelea kutuambia ilivyokuwa kwenye tukio, ndoa hiyo ilikuwa ikifungwa mchana, iliingia dosari baada ya mwanamke huyo akiwa na kundi la watu mbalimbali wakiwemo watoto wake kudai kuwa hakuwa tayari kuona ndoa hiyo ikifungwa wakati yeye yupo na ndoa yake na bwana harusi ipo hai. Habari hii inaendelea kiundani zaidi. Ilikuwa mchungaji anajiandaa kuifungisha ndoa. Habari hizi bado zinaendelea katika ukurasa wa pili mtazamaji wangu. Lakini pia nyingine ni kuhusiana na upelelezi kesi ya Scorpion. Upelelezi kesi ya Scorpion ni kutokea Dar es Salaam. Mambo yameiva. Upelelezi wa kesi ya kudaiwa kumjeruhi kwa kisu sehemu mbalimbali za mwili na kumpora fedha taslim na mkufu kwa kutumia nguvu Saidi Mrisho inayomkabili Salum Njwete maarufu kama Scorpion umekamilika na kesi hiyo inatarajiwa kuanzwa kusikilizwa Novemba 30 mwaka huu. Akisoma kesi hiyo jana mbele ya hakimu Flora Haule wa mahakama ya wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, mwendesha mashtaka wa serikali Chensia Gavyole alisema upande wa mashtaka umekamilisha upelelezi wake, hivyo umeomba kupangiwa tarehe ya kusikiliza kesi hiyo ambapo Hakimu Haule alipanga hiyo ni Novemba 30 mwaka huu. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika ukurasa wa pili inaendelea. Kuhusiana na kihoja mtaani ni kutokea Morogoro, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia Jeni Mangulu Mama Habiba kwa madai ya kuingia kinyemela kwenye chumba cha mpangaji wake Hanifa Waziri maarufu kama Mama Mwanaisha na kumuibia shilingi 660,000. Tukio hilo lilikusanya kijiji, lilijiri Jumapili iliyopita nyumbani kwa mama huyo mtaa wa Mtoni A, kata ya Mbuyuni mkoani Morogoro. Habari hii kiundani zaidi inaendelea katika ukurasa wa tatu mtazamaji wangu. Pozi la Petit Man pamoja na Kajala kumtibua Esma Platnumz ni kutokea Dar es Salaam. Jambo limezua jambo. Picha aliyopiga mwigizaji wa filamu za kibongo Kajala Masanja akiwa ameshikana mikono na Petit Man kwenye sherehe ya kuzaliwa ya mwanadada anayefahamika kwa jina moja la Junaitha iliyofanywa Mikocheni hivi karibuni inadaiwa kumtibua mke wa Petit Man Esma, kwa mujibu wa chanzo chetu, mara baada ya Kajala kuitupia picha hiyo kwenye akaunti yake ya mtandao wa Instagram na kuanza kupokea likes za kutosha. Esma ambaye pia ni mdogo wa msanii wa Bongo Flava Abdul Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, inadaiwa alitibuka na kuanza kujibu mashambulizi kwa kuposti mafumbo kwenye akaunti yake ya Instagram. Ni mafumbo gani? Nakala ya gazeti hili katika ukurasa wa tatu ina habari kamili kiundani zaidi mtazamaji. Sina la ziada, nilifunge gazeti hili. Nikushukuru popote pale ulipo unapoitazama, dada yangu pamoja na wengine wengi ambao wanaitazama Global TV muda huu. Fatma Masudi sijakusahau, lakini pia Binti Manyota Sibawahi, pia jina lako kama nimelitaja tofauti utanisamee. Nikutakia wakati mwema, niwakumbushe kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nyuma ya kamera nimshukuru sana Amani Madebe ambaye anawezesha kazi hii unaweza kuipata kiukamilifu zaidi. Usiache kunifollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter @KelvinShayo. Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Amani Madebe Madebe. Nikutakia wakati mwema kwa mara nyingine. Bye bye.